Kujengwa kwa machinjio ya kisasa kutasaidia kupunguza wimbi la wizi wa mifugo baadhi ya mifugo katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Mkurugenzi idara za utibabu wa mifugo Zanzibar Dr. Yusuf Haji Hamisi kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi ameeleza katika ufunguzi wa chinjio la wanyama liliopo Mahonda ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar. Nataka wachinjaji kuchinja kwa mujibu wa sheria ili waweze kufaidika na faida kutokana na machinjio hayo ya kisasa.
Faida za chinjio la kisasa ni nyingi sana. Kwanza, linawezesha kupasishwa mifugo aina mbalimbali ikiwemo mbuzi, kondoo na ng'ombe, hata ngamia vile vile wanachinjwa hapo kwenye chinjio kama hili. Faida za kuchinjwa mifugo hiyo kwenye machinjio sasa kama haya, kwanza yanasaidia kudhibiti wa mifugo, kwa sababu mfugo wote ambao utaletwa katika chinjio kama hili inabidi lazima uwe na vibali ambavyo vya kuthibitisha kwamba yule mnyama ambaye ameletwa kuchinjwa katika eneo hili ni wa mfugaji halisi.
Akifungua chinjio hilo, waziri asiyokuwa na wizara maalum Mheshimiwa Machano Othman Saidi amesema maendeleo ya kweli ni yale yaliyoasisiwa na mapinduzi ya mwaka 1964 ambapo ni kuwapatia huduma bora wananchi.
Walisha watu nyama vibudu na nyama ambazo zimetumia makemiko mengi ambayo inaweza ikaleta athari ya kiafya kwa binadamu. Ni vizuri mfugaji na mdalali na wachinjaji kunenepesha mifugo yao, lakini kwa taratibu za kawaida za sheria.
Chinjio hilo limegharimu zaidi ya shilingi milioni 33, fedha ambazo zimetoka katika mfuko wa halmashauri ya wilaya Kaskazini B Unguja na kiwanda cha sukari Mahonda. Kutoka Mahonda, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.